Nini mama unalia? Usilie mama. Eh? Kwa nini? Umepona na nini? Umetoka unapeleka wapi? Imefanyika nini?
Bwana Yesu asifiwe. Tuna classes siku hizi ya Sunday school kuanzia saa 2. Wakichelewa sana saa 2:30, na tunawahimiza mzidi kuwapatia kuandaa kwa muda mzuri, wafike in good time. So we'll start with the two songs ambazo watapresent, then watapresent individually. Sasa
I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I do like this, like this, like this, like this, and like this.
Watoto
Na malaika, watoto na malaika,
shangilieni watoto
na malaika, watoto na malaika, shangilieni
vijana
na malaika, vijana na malaika, shangilieni
vijana
na malaika, vijana na malaika, shangilieni
wanyanya
na malaika, wanyanya na malaika, shangilieni
wanyanya
na malaika, wanyanya na malaika, shangilieni
wazee.
na malaika, wazee na malaika, shangilieni.
Tutapata memory verse kwa wale wadogo wadogo kabisa.
Genesis 1, I say the beginning God created the heaven and the earth.
Kwa hao wadogo wadogo kabisa, memory verse.
Praise God. Praise God that much. My name is Tamale Lemon and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Verse 1, it says, the beginning God
In the beginning ndio Mambo mengi ni kama message imejitokeza hapo.
The Lord. I have a Isaya 6:9. Yenye atimisha makosa muone utukufu wa Mungu.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Haya, wamemaliza. Natumai sijafungia mtu.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Nitazua. Haya, wa mwisho, kuna wa mwisho? Haya, tuangalie mbele.
Praise God. I have a memory from the book of John chapter 10 verse 11. It says, I am the good shepherd.
The Good Shepherd. Haya, tuangalie mbele. Tuangalie mbele.
Haya basi tutulie. Bwana asifiwe. Tunaomba tutulie, tuombe. Kama na mtoto waweza kuja nayo mbele, tukaomba pamoja. Twende kwa Yesu, mimi na wewe, njia natonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, njoo, hebu njoo. Mioyo ikitakata tamaa, kwako Mwokozi kuonana na milele kuka. Atuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mtakatifu, Bwana wa majeshi, unastahili sifa, unastahili utukufu Baba, maana hakuna Mungu aliye kama wewe, uliye mwaminifu Baba, mwenye upendo mwingi, mwenye uzima, mwenye upendo wa kiajabu. Tunakushukuru tukitukuza jina lako Bwana kwa ajili ya watoto hawa wachache Baba katika mtaa wote, ukawaweza wakaja Baba kufuata sauti yako, kukusifu, kusikia neno lako Baba, kufundisha mafundisho yenye yatatengeneza maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu, ukawabariki Baba na baraka nyingi, wakiwa wakikua katikati ya ndugu zao, wakikua katikati ya marafiki zao Bwana. Hebu Mungu utukufu wako ukaonekana katika vipaji vya nyuso zao. E Bwana wa majeshi, wape afya njema, watibu wakiugua, Mungu wetu na Baba yetu, wakawalishe, walinde na adui inayotaka kuharibu maisha yao. E Bwana, tunaombea wazazi wao wanapoondoka kutafuta Bwana, wafungue riziki, wabariki, ili chakula na nguo na mazingira mazuri Baba isikosekana katika maisha yao. Mungu wetu na Baba yetu, wanapofundishwa neno lako wakiziimba, e Mungu wetu, atakitaja memory verse isibaki kwa akili zao tu, bali Baba kachore katika kalamu, katika mioyo yao na kalamu ya chuma, ili Baba ikabadilishe tabia zao, wajenge jina nzuri, wapate kibali katikati ya rafiki zao shuleni, Zaidi Baba mbele zako katika ufalme wa mbinguni. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Wamama tujitayarishe, karibuni. Wamama karibuni.
Naimba 405 405. Anapaki Yesu Roda, Yesu Emio Seloko Chunya anapaki Jacob. Imba hivyo, nasema njia mbinguni ni njia takatifu.
Pahali palipo ukiwa patafurahi kupata wokovu. Hakuna kupita juu ya njia, njia takatifu kwa wasio safi hawataiona, bali itakuwa kwa ajili ya wasafirio, wajapo wajinga hawatapotea. Njia takatifu yatufurahisha, tunashangilia kwa sifa za Bwana, hivyo twachanua ushuhuda tele ya wangu kwa wake waridi. Hakuna kupita juu ya njia, njia takatifu kwa wasio safi hawataiona, bali itakuwa kwa ajili ya wasafirio, wajapo wajinga kamwe hawatapotea. Yesu Bwana njia ametuokoa, na maasi yetu hatutaogopa. Tumepewa macho ya kuona njia, upofu na uzi zimeondoka. Hakuna kupita juu ya njia, njia takatifu kwa wasio safi hawataiona, bali itakuwa kwa ajili ya wasafirio, wajapo wajinga kamwe hawatapotea. Soma ukiweza sahihi ya Bwana, tafuta tafsiri ya utabiri huu, hapo wapatapo wana simba wala mnyama mkali kwenda juu yake. Hakuna kupita juu ya njia, njia takatifu kwa wasio safi hawataiona, bali itakuwa kwa ajili ya wasafirio, wajapo wajinga kamwe hawatapotea. Njia tuendayo ina mwanzo wake pale msalabani kwa wanaojali, ndipo twasafiri tukiimbaimba hadi mwisho wake mjini Sayuni. Hakuna kupita juu ya njia, njia takatifu kwa wasio safi hawataiona, bali itakuwa kwa ajili ya wasafirio, wajapo wajinga kamwe hawatapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapoenda kumsifu Bwana. Chukua nafasi hii tukaweze kumchezea Mungu asubuhi ya leo. Piga makofi mazuri kwa Yesu.
Basi tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zako nyingi, kwa kutupatia Bwana neema yako ya kuingia katika hekalu lako siku ya leo. Tazama Mungu, imekupendeza roho hizi zote zije kwako, zihudhurie kwako, kwa sababu ni siku yako Bwana uliyochagua katikati ya siku zote za maisha yetu, kwamba iwe ni siku takatifu uliyoweka wakfu kwako, tukaweze kuiheshimu na kuja mbele zako kuabudu wewe. Basi sasa Mungu wa neema, shuka katika majira haya, kwamba roho hizi zote Bwana zikapate kukuona wewe, maana tumeacha yote kwa ajili yako siku ya leo. Tumefunga biashara kwa ajili yako Mungu wetu. Tumeacha kazi zetu kuja kwako ili tukuone e Masia. Basi tenda jambo katika maisha yetu, upate Bwana kutubebea mizigo yetu mizito katika maisha haya. Usituache tutoke jinsi tulivyoingia katika nyumba yako siku ya leo, bali tupate uvuvio mpya, kwa sababu siku ya leo Bwana ni siku yako. Ukaweze Bwana kutukumbuka kwa mapungufu yote tulionayo Bwana, ukapate kutukuka. Wagonjwa wapone, wenye mashida mbalimbali Bwana zikapate kuondoka, waliofadhaika Bwana ukawapatia amani yako. Usiache hata mmoja kutoka jinsi alivyo, bali ibada ya leo Bwana iwe ni ibada iliyokubalika machoni pako, na wewe mwenyewe ukatembee kuanzia sasa hadi tamati. Tukuone katika mahubiri na kwa kila jambo Mungu tukuone wewe Jehova. Wacha Mungu shughulikie maisha yetu siku ya leo, shughulikia mioyo yetu, na mhubiri wako wa siku ya leo Bwana, endelea kumhudumia kwa namna ya kipekee. Usimwache mtumishi wako, endelea kumpiga, endelea kumtia nguvu, endelea kumtetea, endelea kumshindania, mpe kinywa, mpe roho wako Bwana aendelee kutawala katika anga yake. Na roho yote Bwana itakayosimama kinyume na ibada hii ya leo, Mungu tunaenda kinyume nayo, tukiilani mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwepo wako uwe katikati yetu hadi tamati, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.